Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza kuketi. Chaso wote tusimame. Hebu kunjeni ngumi namna hii Chaso. Kunjeni ngumi namna hii. Kunja ngumi namna hii. Ipe nguvu. Peoples. Peoples. Chaso. Tunaposema Chaso ni chanzo cha fikra bora, mnaweza mkaketi waheshimiwa. Tunaweza kuketi. Sema Chaso ni chanzo cha fikra bora, mnaweza mkaketi waheshimiwa. Tunaweza kuketi. Tunaposema Chaso ni chanzo cha fikra bora, inabidi tuishi na kuionyesha kwa vitendo. Peoples. Katika kongamano la kisomi litakaloendeshwa kisomi na kujadili mambo yenye tija kwa taifa letu. Hatutafanya uzurulaji kama wale wengine. Sawa? Ndio tunaonesha maana halisi ya kongamano linapaswa kufanyika vipi na sio wale wengine wanaoita sijui matembezi, sijui uzurulaji. Sisi tunafanya kongamano. Peoples. Naomba nitambue uwepo wa viongozi wa BAVICHA, nitawatambulisha kwa makundi yao walioko mahali hapa. Kwanza kabisa tulikuwa na MC wetu ambaye ni katibu wa baraza la vijana Chadema jimbo la Kibamba, naomba apungie mkono. Asante. Nilimwona kaka yangu mwenyekiti wa BAVICHA mkoa wa Pwani, mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema mkoa wa Pwani, kaka Chacha, mwenyekiti wa BAVICHA mkoa wa Pwani, naona yuko kwenye majukumu mengine. Nilitambua uwepo wa mwakazina wa BAVICHA kanda ya Pwani. Mwakazina wa BAVICHA kanda ya Pwani yuko nyuma huko, bosi anayetunza hela za baraza la vijana wa kanda ya Pwani. Nitambua uwepo wa kakaangu Legnat. Asante sana. Nitambua uwepo wa mwenezi wa BAVICHA Kibamba nadhani. Alon Kawe, mwenezi wa BAVICHA Kawe. Jimbo la Kawe. Mwenyeji. Jimbo maalum. Mnaona huo upendeleo unapoanza kutokea eh? Mwenyeji wetu. Lakini naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wa baraza la vijana kutoka Kongwa, kakangu Colin Dodoma, mwenyekiti wa baraza la vijana huyu, na yeye tuko naye mahali hapa. Kuna kaka zangu ambao tutawatambulisha kwa wakati mwingine. Naomba nitambue uwepo wa Chaso Alumni. Tunapozungumzia Chaso Alumni ni kaka zetu ambao walikuwa Chaso kabla yetu nini, ambao kwa leo hii wameamua kujumuika na sisi mahali hapa, na tunawashukuru kwanza kwa kuitikia wito wetu. Kakaangu Mvanda, tunakushukuru sana. Tulikuita na wewe ukaitikia mwitikio, ukasema utakuwepo, na kweli umekuwepo. Utajitambulisha wakati wa kutoa mada. Kakaangu Aluni, karibu sana. Hao wote walikuwa ni Chaso, wamelelewa ndani ya Chaso, wameifanya Chaso kuwa imara, ambao mmeikuta ninyi na kuendeleza. Kuna watu walikuwepo huko nyuma wakaifanya Chaso iweze kuwa bora. Peoples. Na Chaso wengine alumni ambao wapo mahali hapa, kama sijaweza kutambua kwa majina, naomba tusimame. Asante. Yuko kakaangu Ezekiel Moel. Asante. Wapo wengi ambao sijaweza kutambua kwa majina, lakini wote wako mahali hapa wamejumuika na sisi. Namuona wakili kabisa Gideon naye yuko mahali hapa. Kipekee kabisa nitambua uwepo wa katibu pekee kijana wa chama kanda ya Pwani, katibu mwenyeji kaka yetu ambaye ni kijana lakini katibu wa chama kanda ya Pwani, kaka yangu Benjamin Haile Funtere. Karibu sana kaka. Alikuwa Chaso pia, ni Chaso alumni, ni katibu wa chama kanda ya Pwani, lakini ni mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa kichama wa Ubungo. Kwa hiyo ana majukumu mengi ya kutumikia chama na kuendelea kutekeleza majukumu yake. Peoples. Tunaye mzee wetu ambaye atajitambulisha wakati wa kutoa mada, baba yetu Dr. Azaveli Lwaitama, na yuko mahali hapa, mkufunzi, atajitambulisha wakati wa kutoa mada. Tunaye VVVIP Bavicha Queens, dada yetu Dorcas Francis, na yeye yuko mahali hapa. Ni kati ya watu ambao wanaipenda Chaso na ni kati ya watu ambao wanasaidia kuwakuza vijana wetu, kuwaelekeza na kuwafunza mambo mbalimbali ili tuhakikishe tunakuwa na Chaso ambao ni chanzo cha fikra bora kabisa. Peoples. Kama kuna BAVICHA nimemsahau, nitakumbushwa na wengine atakapofika tutatambulisha. Kabla tujaenda, kuna wageni ambao tuko nao mahali hapa. Wageni ambao tuko nao mahali hapa, tuko na msaidizi wa makamu mwenyekiti wa chama kaka yetu Odero Chazi Odero. Tunaomba
Malizia, mbele kuna mwanga.
mbele kuna mwanga.
Kaka yetu ungesogea mbele kabisa, vijana wa Chaso wakuone.
Jamani, mbele kuna mwanga, mlikuwa mnaisikiaga sasa ndio hii hapa. Kwa wale mlikuwa mnasikia Odero Odero, mbele kuna mwanga, ndio huyu sasa.
Karibu kwenye viti vya hapo mbele. Huyo ndo Mheshimiwa Charles Odero, alikuwa ni mgombea wenyekiti wa Chama Taifa kwenye uchaguzi wetu ulioisha. Ndo ile kauli iliyotikisa ikisema mbele kuna mwanga. Peoples, huyu ndo mwenye mwanga wake mwenyewe. Lakini pia tutambue uwepo wa kaka yetu Apollo Boniface ambaye wanafanya kazi kubwa kuhakikisha habari zinafika kwa wananchi na kwa wakati. Kuna wakurugenzi wako mahali hapa, naomba nitambue uwepo wa mkurugenzi wa mambo ya nje na yeye yuko mahali hapa. Naomba nitambue uwepo wa mjumbe wa kamati kuu, mzee wetu ambaye pia alikuwa ni mwenyekiti wa baraza la wazee. Karibu sana mheshimiwa. Hao ndio viongozi ambao mpaka sasa tuko nao mahali hapa. Tuko na waandishi wa habari. Tukio letu hili litakuwa live Chaso. Kongamano hili limepewa heshima na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, litatumika kusoma maazimio ya kikao cha kamati kuu. Kwa ni heshima ambayo Chaso umepewa, tujivunie kwa heshima hiyo ambayo makamu mwenyekiti na chama imewapatia ninyi vijana wasomi kabisa. Asanteni sana kwa hatua za awali. Kuna watu ambao tutatambulisha meza kuu, watajitambulisha kwa wakati mwingine au tutawatambulisha baada ya ratiba rasmi kuanza, ila kipekee kabisa nimtambulishe naibu katibu mkuu wa Baraza la Vijana Chadema Bara, dada yangu Reverend Mbugi, au pungie mkono kwa wakati huu. Wengine naomba niwaache, wataendelea kwa ratiba nyingine. Mheshimiwa, unaweza kuendelea na ratiba yako. Asante.
Asante. Peoples. Peoples. No election. No reform. No reform.
Mwenyekiti, unawasikia vijana wako huko? Niliwaahidi nitamwadisia mwenyekiti wenu. Vijana hao wanatia aibu. Ukiwaambia Bavicha au vijana hawajui maana ya ukisema vijana hapa utasikia aibu.
Hawajui.
Vijana Hapana, mzee Watama akawasaidia. Vijana
Nguvu ya mabadiliko
Chaso. Ada Dorcas, mbona unawasaidia? Chaso.
ni ngumu sana. Vijana Chaso, asante sana. Sasa ni wakati wa kupata historia fupi ya Chaso. Kaka Haruni,
Kabla hatujafika kwenye historia fupi, tunazo salamu kutoka mikoa mbalimbali kutoka kwa Bavicha. Kwa hiyo nitamuomba pale alipo mwenyekiti wa Bavicha mkoa wa Pwani, ndugu yangu Chacha, pale alipo, kama yuko mbali nimuombe katibu wa kanda ya Pwani ndugu yangu Ezekiel, eti Ezekiel tena jamani, Benjamin Tele, karibu sana, utatupa salamu kwa dakika 3 tu, tuko nje ya muda. Lakini pia wakati huo ninaomba nitafutiwe mtu anaitwa Chacha, mwenyekiti wa Bavicha mkoa wa Pwani, atatupa salamu kwa dakika 3, alafu then tutaendelea.
karibu sana.
Peoples, peoples, no hate, no fear, stronger, stronger, no reform, no reform, Chaso, Chaso, Bavicha, Bavicha, Bavicha ya pili sio nguvu ya mabadiliko jamani.
Nguvu ya mabadiliko.
Bavicha, Bavicha, sio kweli. Bavicha, uhuru wa kweli, mabadiliko ya kweli. Peoples, peoples. Kwa majina naitwa Mtele Benjamin Highlife, ni katibu wa kanda ya Pwani, lakini pia ni kijana, na zaidi mimi nimekuwa kiongozi wa Chaso chuo kikuu cha Dar es Salaam juzi juzi tu hapa, sio mbali sana, lakini pia nimekuwa katibu wa Chaso mkoa wa Dar es Salaam. Peoples, peoples. Kwa sababu hiyo mimi ni sehemu yenu, Ninapowaona kwa kweli nafarijika sana. Nilipoingia nilidhani labda vitakuwa viti vitano, viti sita, na ndio sababu pia nimechelewa, kwa sababu Chaso hapa katikati hapa tulipoteza uelekeo. Lakini kipekee nipongeze viongozi wa Chaso ambao wamechaguliwa siku za karibuni, lakini pia nipongeze uongozi wa Baraza la Vijana kwa kazi nzuri ambao wanaifanya. Peoples, peoples. Nimepewa nafasi nitoe salamu. Nilikuwa natamani sana nieleze walau kwa kifupi ni namna gani sisi kama Chaso, kwa sababu na sisi pia tumewahi kuwa Chaso, tulipita katika hatua gani. Ninakumbuka mimi nikiingia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mwenyekiti wetu wa BAVICHA wa sasa alinitangulia darasa moja mbele, ambao ni wakili msomi Deogratias Cosmas Mahinyila. Wakati huo tulikuwa tunafanya harakati ngumu sana, harakati ngumu sana. Yaani tukisema harakati ngumu ni harakati ngumu kweli, na ilipelekea wakati fulani fulani mwenyekiti wetu wa BAVICHA Taifa aliwahi kuandikiwa barua ya onyo na akapewa na onyo la mwisho. Sasa cha kushangaza ni kwamba kipindi fulani amepewa onyo la mwisho, akaandikiwa barua nyingine ya kupewa onyo. Sasa unaweza kaona kwamba amepewa onyo la mwisho, lakini akaandikiwa tena barua nyingine ya kupewa onyo. Tukaendelea na harakati, wakagraduate, sisi tukabaki chuo kikuu, tukaendelea pale walipoishia, tukaendelea kusukuma harakati za wasomi wa vyuo vikuu. Mimi nakumbuka mwaka 2019 ilikuwa ni Disemba 23, mimi nilifukuzwa chuo. Mimi pamoja na viongozi wenzangu walikuwa wako sita, tukafukuzwa chuo. Lakini baada ya kufukuzwa chuo nilifadhaika sana. Lakini baada kama ya nusu saa hivi au lisali moja, nikapigiwa simu na kiongozi fulani wa BAVICHA wakati huo, akaniita makao makuu ya chama, akanitia moyo, akanitia nguvu. Mara baada ya kunitia nguvu, baadaye nikachukuliwa makao makuu ya chama, nikawa najitolea katika ofisi ya kurugenzi ya organization, mafunzo na uchaguzi.
We love fast things because who enjoys waiting? That's why you choose LG Dual Cool for the fast cooling, right? LG Dual Cool.
Peoples. Lakini baadaye nikaja kurejeshwa chuo kwa usaidizi wa mawakili wa chama. Namkumbuka wakili Frank Kiweo alisimamia kesi yangu, nikashinda kesi, nikarudishwa chuoni. Kwa nini ninasema haya? Ninasema haya kuwatia moyo. Ninafahamu mazingira ambayo mnapitia vyuo vikuu, lakini hampaswi kukata tamaa. Peoples. Peoples. Hampaswi kukata tamaa kwa sababu chama chetu kinathamini na kutambua mchango wa wanafunzi katika kupigania mageuzi. Peoples. Peoples. Chama chetu kinatambua na kuthamini mchango wa wanafunzi katika kupigania mageuzi. Kwa sababu hiyo, tusikate tamaa wala tusiogopeshwe na mtu wa aina yoyote. Tuendelee kuhakikisha kwamba tunatumia elimu yetu kuhakikisha kwamba sauti zetu zinatumika katika kuchallenge mifumo yote kandamizi na ukiukwaji wa haki na demokrasia katika taifa hili. Peoples. Mara baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante sana katibu wa kanda ya Pwani. Naomba nimlete kwenu mwenyekiti wa BAVICHA mkoa wa Pwani, kaka yangu Chacha, atusalimie, atupe salamu kidogo za vijana wa Pwani. Karibu sana kaka Chacha.
Peoples. Vijana, vijana, Chaso. Majina yangu naitwa Richard Gerard, ni mjukuu wa Chacha, ndiye mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Pwani. Ni mkoa ambao anatoka kijana anaitwa Upendo, ni katibu wa Chaso Mzumbe. Mimi ni kijana ninayejitambua na ni kijana ambaye ninapigania haki ya taifa letu. Kwa hiyo vijana wenzangu, wadogo zangu na wakubwa zangu ambao mpo hapa, naamini kwamba changamoto zipo nyingi sana kwenye vyuo ambavyo mpo, lakini kikubwa sana msikate tamaa, tuendelee kupambana.
Na tuendelee kuipigania hata reform kuanzia vyuoni, sio mtaani tu wala sio kwenye majukwaa ya huku nje. Tuanzie vyuoni. Ninatambua kwamba hata ninyi wanavyuo mna changamoto nyingi sana. Naomba sana tupambane kwa ajili ya reforms. Asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti wa BAVICHA mkoa wa Pwani, lakini pia tumetembelewa na mwenyekiti wa BAVICHA kanda ya Kusini, kaka yangu Juma. Nikukaribishe pia utupe salamu za vijana wa Kusini kwa dakika 2 tu, tuko nje ya muda. Kwa hiyo mwenyekiti wa BAVICHA kanda ya Kusini, DJ niletee mwenyekiti wa BAVICHA kanda ya Kusini.
Wote Chadema, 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 kula zote wewe Chadema, Chadema.
Makamanda Peoples, Peoples, vijana, vijana, mbona tumepoa jamani? Kwa jina naitwa Juma Mohamed Ng'itu, mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema kanda ya Kusini, kanda ambayo ina mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma, kanda ambayo imeingia kwenye historia na records ya mwenyekiti wetu wa chama taifa kukamatwa na kupewa kesi ya mchongo, kesi ya uhaini mkoa wa Ruvuma kule wilayani Mbinga. So niko hapa kwa ajili ya kutoa salamu zangu kwa niaba ya vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kusini. Sana sana mimi nitazungumzia jambo moja, kwa sababu hili ni kongamano la vijana wasomi, na kipimo pekee cha usomi wetu au usomi wenu lazima kipimwe na matendo, uyakini wa namna gani tunaishi kwenye jamii ambazo zimetuzunguka. Nadhani sote tunafahamu chama kama chama kinapigwa mishale mingi sana sasa hivi. Wajibu wetu kama vijana, vijana tena wasomi, kuhakikisha tunakilinda chama, kukiami chama chetu kwa kuzisoma falsafa, itikadi na misingi yote ya chama chetu. Kuna tatizo moja ambalo limejitokeza kwa vijana wengi au wanachama wa taasisi au vyama tofauti tofauti. Utagundua kuna mtu yupo kwenye taasisi lakini hakuwahi kusoma hata mlengo wa itikadi ya chama chake, malengo, falsafa na hajui hata itikadi. Sasa nawaasa ndugu zangu na vijana wenzangu, turudi kwenye katiba ya chama tukasome ipi dhamira ya chama chetu, yapi madhumuni makuu ya chama chetu. Hiyo itatusaidia kusimama na taasisi nyakati zote, hata kama wale ambao tunawaamini wataamua kusaliti mapambano. Makamanda Peoples, hili ni kama ombwe na wasihi vijana wenzangu, tujitahidi kuishi na kuyalinda yale yote ambayo ni malengo mahususi, itikadi na misingi mikuu ya taasisi, ili tuweze kuwa vijana ambao wanalelewa na kukua kwenye msingi wa taasisi, sio msingi wa kufuata upepo au kuwafuata watu. Huo ndio usalama wa chama chetu na uhai wa taasisi yetu. Baada ya kusema hayo, kwa sababu nilipata fursa dakika mbili na naona mshereheshaji ananifuata hapa, naomba niweke nukta ndogo hapo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Watu wa Kusini bwana, ukiwaacha hapa watakupigia bwana wewe, unajua zitakuwa nyingi, kwa hiyo inabidi tumsimamie hapa. Asanteni sana. Ratiba inayofuata kwa sasa ninamuomba mwenyekiti wa Chaso tawi la UDSM kwa dakika 1.5, lakini pia wakati huu ajiandae mwenyekiti wa Chaso Mzumbe Morogoro, na kama kuna mwenyekiti mwingine ambaye nimemsahau hajiandae kwa dakika 2. Mwenyekiti wa Chaso UDSM hayupo. Mwenyekiti wa Chaso Mzumbe, mwenyekiti wa Chaso Mzumbe kama hayupo tuendelee. Kuna mwenyekiti mwingine wa tawi nililolisahau? Kama yupo apunge mkono. Mwenyekiti wa wapi? Karibu mwenyekiti wa SUA, utusalimie kwa dakika 1.5. Tunza muda.
Makamanda Peoples, Peoples. Asanteni sana. Jina langu naitwa Mwampulo Emmanuel, ni mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Chuo Kikuu cha Sokoine SUA, chuo cha kilimo.
Nawasalimia, lakini bahati niliyowahi kupata nilipofika chuo kikuu cha Sokoine ni kukutana na marafiki watatu. Marafiki watatu hao ni vijana wa zamani. Rafiki namba moja ni Joseph Sinde Warioba ambaye ndo mkuu wa chuo cha Sokoine University of Agriculture Morogoro. Lakini rafiki wa pili ni Edward Moringe Sokoine, na rafiki wa tatu huyu anaitwa Solomon Mahlangu. Solomon Mahlangu huyu ni mwanaharakati ambaye alikuwa ni mwanaharakati wa Afrika Kusini. Alizaliwa mwaka 1956 na kwenye harakati zake ulipofika mwaka 1979 aliuliwa na wale makaburu kule Afrika Kusini, na akatoa, before auliwe, alitoa kauli yake moja hivi ambayo ni mashuhuri sana, ambayo inasema, "My blood will nourish the tree which will bear fruit of freedom," kwamba damu yake ikimiminika itaenda kustawisha mti ambao huo mti utatoa matunda ya uhuru. Na ni kweli yule bwana alikufa akiwa kijana mdogo sana, miaka 22. Miaka 22 nafikiri ndio umri wa vijana wengi ambao ni memba wa Chaso. Kwa hiyo Chaso tusijione kama tuko sehemu ambayo ni tofauti sana. Sisi ndo muda sahihi wa kuendeleza mapambano na kufikia malengo. Ukifuatilia hawa marafiki zangu wengine, kwa sababu ya muda sitawazungumzia, akiwepo mzee wetu ambaye yupo, yeye alizaliwa mwaka 1940, lakini mkubwa wao, rafiki yao mkubwa huyo Sokoine alizaliwa mwaka 1938. Kwa hiyo walipishana pishana kidogo. Sokoine alikufa akiwa na miaka 46. Akiwa kijana ametumikia nafasi kubwa kubwa hapa nchini, na kuna vitu vingi ambavyo tungeweza kudiscuss juu ya hao marafiki zangu, lakini Mahlangu alikufa na miaka 22, na ndio maana kuna campus inaitwa Mazimbu pale SUA Morogoro, ambayo ndio jina la huyo Solomon maarufu Mahlangu. Asanteni sana, nawashukuru, karibuni sana.
Asanteni sana. Naona mkurugenzi wetu wa sheria anaingia. Watu wa UDSM niliwaita, sijui kama amefika. Mwenyekiti wa Chaso UDSM NIT umefika eh? Karibu sana.
Makamanda Peoples, kwa niaba ya mwenyekiti Chaso UDSM naomba nitoe salamu za wana UDSM. By the way, tunapenda sana kuwa sehemu ya Chaso na tunajaribu kufanya kile ambacho tunaweza ili walau kama UDSM tuweze kulisukuma gurudumu la Chaso. Makamanda Peoples.
Umeona wao ndio wasomi, wale walikuwa wanapita walikuwa wanatudanganya tu. Wasomi utawajua, yani dakika zake akiambiwa 1:30 wamemaliza. Okay, sasa hizi nimkaribishe hao watu wametoka mbali sana. Namuomba mwenyekiti wa Chaso tawi la Jordan Morogoro akaribie hapa, atusalimie kidogo, atupe salamu za Jordan. Mwenyekiti wa Chaso Jordan hayupo, basi nimuombe mwenyekiti wa Chaso mkoa wa Morogoro kama yuko hapa.
Yupo, yupo, yupo.
Yupo eh?
Yes.
Basi aje haraka haraka. Mwenyekiti karibu.
Karibu.
Makamanda Peoples, Makamanda Peoples, no reforms.
Sawa.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Elisha Daniel Mtasubira, ni mwenyekiti wa Chaso mkoa wa Morogoro. Kipekee ninawashukuruni sana Chaso Dar es Salaam kwa kutupa mwaliko ili tufike na sisi leo tuje tujifunze namna wao wanavyofanya kazi na sisi tuende tukatekeleze huko. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana.
Asante sana watu wa Morogoro, mmejitahidi leo Haruni. Au hapa semina kidogo kabla ya kuja hapa. Maana watu wa Morogoro. Nitambue nimeambiwa mwenyekiti katibu wa BAVICHA mkoa wa Morogoro kama huko hapa nikuombe mara moja hapa mbele. Katibu wa BAVICHA mkoa wa Morogoro. Katibu wa BAVICHA mkoa wa Morogoro naona ametoka nje au yupo ndani.
Ah, kumbe upo. Shida umevaa kofia sikuoni. Namna hiyo.
Asante sana. Makamanda P Pose. Aidha, kwa majina naitwa Wilson Renatus Kayombo, ni katibu wa Baraza la Vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Morogoro. Nimefurahi sana kufika mahali hapa siku ya leo. Nimefurahi sana kukutana nanyi vijana wenzangu. Once upon a time, an African leader said that the problem of Africa is those who have power have no idea, and those who have idea have no power. But I'm sure that even those who have idea, once they get into power, they lose such idea. Lakini sitaki hilo tatizo lije kuwa kwetu sisi vijana wa Chaso, lije kuwa kwetu sisi vijana wa Bavicha. Tunajikubali sisi ni nguvu ya mabadiliko, tunajikubali sisi ni chanzo cha fikra bora, tunajikubali sisi kama vijana ndio viongozi wa kesho wa taifa hili, viongozi ambao wataleta ukombozi kwenye taifa hili. Natamani kila mmoja aweze kujitambua yeye ni nani, yeye ni kwa nini ni mwanachaso, yeye ni kwa nini ni mwanabavicha, ili tuweze kujenga mustakabali mwema wa taifa hili, tuweze kulikomboa, tuweze kulifikisha mahali pale ambapo linastahili kuwepo. Makamanda P pause. Nisiwe mtumiaji sana wa muda, naomba niweke nukta mahali hapa.
Asante sana katibu wa Morogoro, lakini pia ni muombe mwenyekiti wa Chaso tawi la Kampala, Kampala University, kama yuko hapa ni muombe hapa mbele atupe salamu za Kampala kwa dakika 1.5.
Makamanda Peoples, kwa majina naitwa Athanas Slaa, mwenyekiti wa Chuo Kikuu cha Kampala. Napenda kuwasilisha salamu kutoka Chuo Kikuu cha Kampala. Peoples.
Mmesikia jamani, Kampala wamesemaje? Wamesemaje? Amesemaje? Ah, jamani, mbona hata siwasikii? Peoples. Ah, mwenyekiti, unawasikia watoto? Peoples. Namna hiyo. Kwa upande wa salamu, sidhani kama katibu kuna mtu nimemsahau, japokuwa watu wa UDSM walikuwa hawajafika. Okay. Ninatambua kuna wazee wenzangu humu ndani, wale Chaso Alumnus. Sijajua mwakilishi wao ni nani, lakini pia wapo pale nyuma, kwa hiyo nitawakaribisha pale nyuma. Brother Leons, karibu hapa mbele kwa niaba ya Chaso Alumnus uweze kutusalimia.
Makamanda Peoples. Habari ya saizi. Nafurahi sana kuwaona kwa wingi, na siku nyingine au mwakani iwe mara tano ya leo. Kwa napongezeni kwa mliofika. Mi furaha yangu kuona jinsia ya kike leo kuwaona. Hongereni sana. Kwa majina naitwa Leons Martin, ni mwenyekiti mstaafu wa Chaso mkoa wa Dar es Salaam. Naombeni niwaage leo, lakini katika harakati hii tuko pamoja. Naelekea kugombania nafasi zingine huko kwenye matawi ya chama. Sasa nitakuwa mlezi rasmi. Niseme kwamba vijana au viongozi wa Chaso mkoa wa Dar es Salaam, msisite, nitakuwa mlezi wenu kindakindaki, na kama kuna changamoto pia tuwasiliane, tutashirikiana kwa udi na uvumba. Nasaha. Kwa niaba ya viongozi wa Chaso mkoa wa Dar es Salaam, ni kwamba uadilifu na uaminifu katika nafasi yenu. Wakumbushwe kuwa uongozi ni dhamana na si nafasi ya kujivunia. Waendelee kuwa waadilifu wakiepuka rushwa, upendeleo na matumizi mabaya ya madaraka.
Uwajibikaji kwa wananchi au kwa wanafunzi. Waelekezwe kuwajibika kwa wananchi au wanafunzi waliochagua, wakieleze matatizo yao, washiriki nao na kuhakikisha wanatekeleza hadhi na watatoa. Uongozi wa kifani, servant leadership, I think. Wewe viongozi wanaotumikia matumizi au badala ya kutumikiwa, waonyeshe mfano kwa vitendo wakiwa tayari kusaidia na kushirikiana na jamii katika maendeleo ya kuikuza Chaso mkoa wa Dar es Salaam na pia taifa. Hapa Dar es Salaam kuna changamoto nyingi sana ambayo mtaona baadaye katika risala ambayo itakuja kusomwa na uongozi, ni kwamba viongozi, kwa nini tunasema Chaso mkoa wa Dar es Salaam au viongozi wa Chaso mkoa wa Dar es Salaam, kuna changamoto nyingi sana ambao wanajikita katika vyuo vyetu. Tunanyimwa tukitaka labda kufanya semina katika nafasi tofauti tofauti, tunanyimwa ukumbi, lakini viongozi wa CCM na wana CCM au UVCCM wanapewa nafasi hiyo. Mfano, mwaka huu walipewa ukumbi pale Mwalimu Nyerere, tukawa tumeandikia barua, lakini mwisho wa siku tukawa tunajibiwa shit. Kwa hiyo tumekwazika, na hii iwe ni assignment kwenu ninyi. Lakini katika upande wetu kama vijana au Chaso mkoa wa Dar es Salaam, tunasikitika kupotelewa kwa viongozi Bavicha. Nikikumbuka Deus Soka ambao ni rafiki yangu, leo hii hayupo. Leo angekuwepo katika mazingira haya, angekuwepo. Lakini ombi langu kwa viongozi wa Bavicha Taifa, kama itapendeza kuwe na kongamano kubwa sana la Bavicha pamoja na Chaso mkoa wa Dar es Salaam, tukiambatanisha msafara kutoka pande tano kwa hapa hapa mkoa wa Dar es Salaam. Tukutane kwanza kwa familia ya Deus Soka, then tukutane hata ikiwezekana katika uwanja wa Benjamin, tukutane tuweze kukuza. Asante sana, sina mengi, tuko imara kuliko jana. Asante.
Asante sana wazee, jamani wanaongea. Lakini pia tunaye mjumbe wa Baraza Kuu kupitia Bavicha, Barnabas Mwandenuka. Ninakupa dakika moja tu. Kwa hiyo wakati unatembea kumbuka dakika yako inaisha na nina saa hapa. Kwa hiyo ni dakika moja tu jamani, tusitumie muda mrefu, tuko nje ya muda, ratiba bado ni ndefu sana. Tujitahidi kujali muda.
P pause. Sijasikia P pause. Ndugu wanafunzi wenzangu, kwa sababu pia hapa nazungumza nikiwa ni mwanafunzi lakini pia ni mwakilishi wa vijana katika Baraza Kuu la Chama. Kwa jina langu naitwa Barnabas Samuel Mwandenuka, ni mjumbe wa Baraza Kuu na pia vile vile ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha IFM. Nadhani baadhi yao tunafahamiana pia. Lakini mambo machache ninayotaka kuyazungumza kwa vijana leo ni pamoja na kutiana hamasa katika mapambano haya bila kujali wanafunzi wetu ambao tunauweka leani kwa ajili ya maslahi ya Watanzania wote kwa ujumla. Ndugu wanafunzi wenzangu, swala kubwa ambalo limetuweka hapa leo ni kwa ajili ya kuweza kupeana hamasa, ni kwa ajili ya kuweza kukumbushana majukumu gani tunayopaswa kuyafanya sisi kama vijana. Mimi nazungumza hapa kama Barnaba Mwandenuka. Nakumbuka mambo mengi yaliyowahi kutokea nyuma. Tushawahi kumpoteza mwanafunzi mwenzetu ambaye amewahi kuitwa Aquilina Aquilin, ambapo sisi kama wanafunzi kwa pamoja, kama leo tutasaliti mapambano, tutakuwa tunaisaliti damu ya mwanafunzi mwenzetu wa chuo kikuu aliyekuwa anaitwa Aquilina Aquilin. Nazungumza tena mimi kama Barnaba Mwandenuka ambaye ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao yawezekana wengi wao walihisi kama mimi naweza nikahama chama kulingana na mambo yaliyowahi kutokea hapa katikati. Nilishakula kiapo kwamba sitaweza kuhama chama kwa sababu kubwa mbili. Nikiweza kuhama Chadema mimi leo kama mjumbe wa Baraza Kuu, nitakuwa na isaliti damu ya rafiki yangu Deus Dedi Soka ambaye alifariki kwa ajili ya chama hichi. Na pia vile vile nitakuwa na wasaliti baadhi ya wapambanaji wengi waliopoteza damu zao kwa ajili ya chama hichi. Pia nitakuwa vile vile na saliti vile vile jitihada, damu pamoja na rasilimali na nguvu za Mheshimiwa Freeman Mbowe ambao wengi wanahama chama kwa kujidanganya kwamba wao eti wanalinda legacy ya Freeman Mbowe. Nataka niwaambie kwamba moja kati ya legacy kubwa ya Mheshimiwa Freeman Mbowe Ni pamoja na Chadema. Leo ukiwa na nguvu za kutaka kuivunja Chadema ni kutaka kuvunja legacy ya Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kwa hiyo mimi ni waahidi leo kwamba sina mpango pia wa kuhama chama, na pia vile vile nina mpango wa kuendeleza mapambano na sijatengwa na mtu yoyote, na ndio maana nipo hapa katikati yenu. Labda niwasimulie kitu kimoja kwamba miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatukana sana, yawezekana mimi nilikuwepo. KT wanajua, na kwa bahati nzuri mwenyekiti wangu anajua. Kwanza kuna siku nilimwambia mtu kwamba nataka nitumie muda nikawaombe radhi viongozi wangu wa juu kwa matusi niliyowatukana. Lakini kuna siku moja wakati naandika kwenye grupu moja hivi kutaka kumshambulia mwenyekiti, maana mimi nilikuwa ni mtu ambaye nashambulia sana. Lakini dakika hiyo hiyo mwenyekiti ananipigia simu ananiuliza, Barnaba, una passport? Hivi unaweza kujua jambo kama hilo kwamba mtu unayemshambulia lakini pia mtu huyo huyo hakutengi. Mimi ndio mtu ambaye nilikuwa naongoza kwa kushambulia, mpaka ilifikia hatua navaana na watu, kugombana na watu kwa ngumi kabisa, lakini sijawahi kutengwa. Sidhani kama kuna mwingine ambaye anaweza akatoka na kusema anatengwa na anatukana, na wakati hata kumuona kwenye mapambano. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asanteni sana. Kwa niaba ya makatibu wote wa kanda, nimkaribishe katibu wa kanda ya Serengeti aweze kutufikishia salamu kutoka kanda zetu zote kwa niaba ya makatibu wote wa kanda. DJ, mbona una wivu?
Peoples. Bado bado. Peoples. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda ya Unguja, Mheshimiwa Wakurugenzi na itifaki zote zimezingatiwa. Kwa majina naitwa Jackson Mnyawami, ni katibu wa kanda Serengeti yenye mikoa ya Shinyanga, Simiyu na Mara, na naomba nitambue uwepo wa katibu wa kanda mwenyeji Bwana Ntele. Kama ambavyo nimeambiwa nitazungumza kwa niaba ya wanachaso, na mimi ni DK Interest, mimi ni zao la Chaso. Nimesoma chuo kikuu cha Katoliki Ruaha Iringa 2012 mpaka 2015, na mpaka mara ya mwisho natoka chuo, namaliza chuo nilikuwa mratibu wa vyuo vikuu mkoa wa Iringa 2015. Kwa hiyo nafarijika sana na niwapongeze sana Bavicha na viongozi wa Chaso kuona spirit ambayo ilikuwa imepotea imerudi kwa kasi kubwa. Hongereni sana. Ukweli ni kwamba vijana wengi wameacha kushiriki siasa kwa sababu watawala kwa makusudi waliamua kuua siasa za vyuo vikuu. Na ndio maana mtaani vijana walianza kuacha kushiriki siasa. Mimi kuna mwalimu wangu wa chuo wakati anatutia moyo wa sisi kushiriki siasa tukiwa vyuoni, alisema haiwezekani mwanafunzi wa chuo kikuu akaja hapa chuoni akawa yeye sio Chadema, sio CCM, sio NCCR. Asema huyo ni sawa sawa na mgonjwa na hapa hatufai kuwepo. Kwa ushiriki wetu kwa kama vijana wa vyuo vikuu kwenye siasa kuna umuhimu sana kwa taifa, kuna umuhimu sana kwa chama chetu. Na sisi kwa mfano, mimi nikiwa mratibu wa vyuo vikuu mkoa wa Iringa, tulikuwa na utaratibu wa kufanya ziara na kuhutubia mikutano ya hadhara kwenye majimbo yote ya mkoa wa Iringa, na tulikuwa Luko, Mkwawa na Tumaini ambayo sasa hivi ni Iringa. Kwa mchango wetu wa mapambano ya kisiasa haukuishia vyuoni, ulikwenda mpaka kwa viongozi na wanachama wa kawaida wa Chadema, na kuna wakati walikuwa wanatulipia nauli na kutupa usafiri twende tukahutubie na tukazungumze na wananchi kwenye maeneo hayo. Kwa wito wenu wangu kwenu, hata nyinyi kama viongozi na wanachama wa Chaso, mchango wenu wa mapambano usiishie kwenye vyuo vikuu peke yake, utoke mpaka kwenye vyuo vikuu. Nendeni mkashirikiana na viongozi wa chama kwenye maeneo ambako mnaishi. Kwenye kanda, asilimia nadhani kati ya kanda 10, kanda 8 za bara, 5 au 4 viongozi wake makatibu wao walikuwa ni wanachaso miaka iliyopita. Kwa Kwa hiyo Chaso kwa miaka ya karibuni imetumika kama ni chuo cha kutoa viongozi wa Chadema, viongozi wa chama. Nikutajia viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, ambao viongozi wa Bavicha ambao wametoka kwenye Chaso ni wengi sana. Kwa hiyo niwatie moyo, sisi tunawategemea. Na leo nimepewa taarifa kwenye kanda yangu mkoa wa Simiyu kuna kongamano la Chaso kama hili linaendelea, na hiyo inaonyesha namna ambavyo kuna mwamko mkubwa peoples. Kwa mwisho nitambue afisa wangu, naomba usimame na wewe ni mwana Chaso. Huyu ni afisa wa sheria na haki za binadamu kanda Serengeti, na nimefurahi kumkuta hapa akiwa pamoja nanyi. Asante sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana. Sasa twende moja kwa moja kumkaribisha kaka yetu Haruni kwa ajili ya historia fupi ya Chaso. Karibu sana DJ.
Makamanda Peoples. Kwa majina naitwa Harun Stanley Nhonya. Mimi ni Chaso alumni. Nilianza chuo mwaka 2016 nikahitimu 2019 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nimepewa fursa hii ya kueleza historia fupi ya Chaso. Kwanza kabisa, mimi kama mwanachaso nimepata mafanikio makubwa kwenye maisha yangu, na Chaso imeandika historia ambayo haitafutika kwenye maisha yangu ya siasa, kwa sababu imenilea na kunitengeneza nikiwa chuo kikuu, na imeonesha namna gani vijana tunaweza kuamua. Historia fupi ya kwangu na Chaso kabla sijaingia kwenye historia ya Chaso kabisa. Mwaka 2018, kwanza 16 naingia chuo kikuu cha Dar es Salaam, nilipokelewa na bango Mabibo Hostel limeandikwa jiunge na Chadema, piga namba hii. Kitu cha kwanza nilifanya, sikuchukua admission letter. Nilipiga simu kwa katibu wa Chaso UDSM alikuwa anaitwa Kalebi Chisaye kujiunga kwanza na Chadema. Kitu cha pili kilichofanyika muhimu sana kwenye safari yangu ya kisiasa, mimi mwaka 2018 nikiwa mwanachadema na ndugu yangu advocate na mwenyekiti wa baraza la vijana Mahinyila, tuliwania nafasi ya urais chuo kikuu cha Dar es Salaam. Bahati ilikuwa kwangu na haikuwa bahati kwa advocate Mahinyila, kwa sababu alikuwa anajulikana zaidi kuliko mimi kwamba ni mwanachadema haswa. Mimi nilikuwa active lakini sikuwa najulikana, hasa na wale waliokuwa wana lengo la kukandamiza wanachadema kupata fursa ya kufanya siasa vyuoni. Kilichotokea ni nini? Kwamba nilipata fursa ya kuitwa kwenye usahili wa wagombea wa nafasi ya urais na kupitishwa jina langu, wakijua mimi sina chama chochote. Bahati nzuri ni kwamba nilipelekwa kwa wananchi kuomba kura. Hilo lilikuwa ndio kosa kubwa CCM walilifanya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wanasema hivyo wao. Baada ya kufanya hivyo, kilichotokea ni kwamba Chadema wote tukaja front kuhakikisha nashinda nafasi ya urais na tuliibuka kidedea. Bahati nzuri historia inakumbuka hivyo, na hakuna mtu ambaye alikuwa anagusha identity. Wote tulitambulika kuwa ni vijana wa Chadema. Tulikuwa tunajivunia kuwa Chadema kwa sababu by the time huwezi kuwa na akili timamu kama wewe haujitambulishi kuwa mwanachadema chuo kikuu. Watu wa CCM wote hawatambuliki hivyo kwa sababu wanaambiwa nini cha kufanya. Sisi tunafikiria nini cha kufanya. Sifa ya kwanza kuwa mwanachadema wa chuo kikuu ilikuwa ni critical thinking. Na in fact you can't choose Chadema over CCM kama haufikirii. Kitu kilichotokea mwaka wetu 2018, nilishinda nafasi ya urais mbele ya CCM. Ikumbukwe kwamba tunazungumza kipindi ambacho Magufuli alikuwa yuko madarakani na ameapa kwamba ataua Chadema. Kipindi hicho mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa Makonda.
Na alikuwa anashinda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Pale kuna baa moja inaitwa Daruso Bar, alikuwa anashinda pale na vijana wa CCM. What we did ilikuwa ni surprise kwa sababu Chaso, you can be 10 and you outshine 100 or 1000 of CCM members anywhere. Tuliwa outshine kwa namba yetu iliyokuwa ndogo kwa sababu tulikuwa na uwezo mzuri wa kupanga nini cha kufanya mpaka tukashinda ule uchaguzi. Walifanya figisu, hawakuniapisha kwa muda kama mwezi mmoja na siku 6. Kipindi chote hicho wakifanya vikao na mimi kuhakikisha kwamba nahamia CCM. Bahati nzuri hata simu iliyopigwa ili nisiapishwe ilikuwa imetoka Ikulu. Mimi sikujua kama naweza kuwa muhimu kiasi hicho, na nilikataa at first hand, nikasema haiwezekani. But what happened, one of professors akaniita sehemu, tukaenda tukazungumza, nikamwambia kwamba is it a sin for me to be Chadema kwenye hii nchi? Akasema no. Why hamtaki kuniapisha? Akasema ni simu imetoka Ikulu kama unavyosikia. Sikuamini. Akasema kitu pekee na kushauri ni uweze kuachia nafasi yako, ukatangaze kwa umma kwamba huwezi kuendelea na nafasi hiyo kwa sababu hutaki kuondoka Chadema. Sasa ni nini kilitokea? Mimi nilikubali kwa sababu kipindi cha uchaguzi Chadema, vijana wa chuo kikuu cha Dar es Salaam walikuwa wanachangia hela zao kuhakikisha mimi napata chochote kwa ajili ya kuhakikisha watu wote wanaotusupport tunaendelea na movement. Mimi nilikuwa na shilingi 5,000 tu naingia uchaguzi, but we did our best, we did a marvelous job kwa sababu tulikuwa wamoja. Sasa tuliposhinda uchaguzi tulitengeneza serikali na tulikuwa wanachaso wengi, si kwamba tuliwanyima kabisa CCM nafasi kwa sababu sehemu pia ya serikali walikuwepo, lakini Chadema kipindi hicho naamini tulitengeneza viongozi wengi sana. Wengi wao wapo, wengine wanashughulika na mambo yao, wengine wapo ndani ya Chadema. Na miongoni mwa vitu muhimu ambavyo mnapaswa kuvifahamu ni kwamba Mahinyila baada ya kukatwa ilikuwa my person ambaye anatakiwa kuwa waziri mkuu. Everyone at the university alikuwa anajua hilo. Walichokifanya, aliongea Ntele kwamba walimpa onyo la mwisho, lakini siku hiyo ilibidi watumie kitu kingine, wakampa barua ya kumzuia kujihusisha na siasa za chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ilikuwa sio mwisho. Sasa hivi ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Taifa na ni mwenyekiti wa vijana wote Tanzania. Kama ninavyosema, the turn of our people one outshine 100 of CCM. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, Advocate Mahinyila nuru yake, taa yake ya uongozi ilianza kuonekana chuo kikuu cha Dar es Salaam, na alikuwa mwiba kweli kweli kwa CCM, lakini na wavivu waliokuwa wanapatikana UDSM, akiwa wa spika wa bunge la Daruso, lakini baadaye alipogombea nafasi ya urais. Najaribu kuwaambia hichi sio kwa sababu najivunia sana historia yangu mimi tu nataka kubrag, lakini naamini it can inspire you, hasa Chaso. Lakini pia najaribu kuwaonesha kwamba Chaso wa leo ndio viongozi wa chama katika nchi hii, katika chama chetu na viongozi wa kitaifa ndani ya taifa hili wa baadaye. Historia fupi ni kwamba Chaso ilianzishwa na vuguvugu lake lilianza wakati ambao chama chetu kimeanza kushika hatamu vizuri, kinajaribu kufikia watu mbalimbali. Na kwa historia niliyoipata, katibu wetu mkuu wa chama taifa Mheshimiwa John Mnyika alikuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza waliokabidhiwa kuendeleza au kuhakikisha harakati za vijana Tanzania na vyuo vikuu, wakati huo yeye akiwa anatambulika kama mkurugenzi miaka ya 2005 2006. Wakati huo anasema nilikaa siku moja naye akanisimulia kwamba waliwahi kufanya kongamano kubwa, na lile kongamano akaja na maazimio yasemayo mjue adui yako ijue haki yako. Walifanya ndani ya Dar es Salaam nzima. Wakati huo ilikuwa inatambulika kama vijana, na alikuwa anatambulika mkurugenzi wa vijana na vyuo vikuu, haikuwepo Chaso. Ni nini kimefanyika mpaka Chaso ikaja? Umuhimu wa kujenga taasisi ya watu wasomi ambayo inajengwa na watu wasomi, ulipokuwa una click kwenye vichwa vya viongozi wa Chadema wakati huo, ilikuwa ni lazima wafikirie nini cha kufanya kuendeleza harakati vyuoni.
Miaka 2010, 11, 12, viongozi waliokuwa vyuoni wakati huo waliona ni vizuri wakaanzisha mtandao wa wanafunzi waliouita Chadema Students Organizations, ambao kwa kifupi ndio tunaita CHASO. Hiyo ni historia fupi sana ya CHASO. Kwa vipindi tofauti tofauti mpaka tunafikia 2019 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama nilivyoeleza, mpaka sasa kulikuwa na waves tofauti tofauti. Na katika hizo waves zote lengo lilikuwa ni moja, kujenga chama kinachoaminiwa na wasomi katika taifa hili. Na wasomi wanaotakiwa kukiamini chama hiki ni lazima wawe sehemu ya chama hiki, ambao ni sisi, kwa lugha nyepesi ni ninyi wa sasa. Sasa CHASO hii ilikuwa na changamoto nyingi sana. Kimsingi nilitamani wakati nazungumza historia hii nisizungumzie sana the past, nilitamani kujikita sana na kesho yetu, CHASO hiyo ya kesho. Na nilitamani viongozi wengine wakuwa wepo, lakini sio mbaya, mlezi wetu yupo na sisi CHASO tupo chini ya BAVICHA wakati huu. Lakini kitu muhimu sana ambacho mimi nadhani chama na BAVICHA tunapaswa kukifanya kuhuisha siasa vyuoni, kitu muhimu sana. Kwanza tuhakikishe CHASO inakuwa na uratibu wa pekee yake. Tumeona kurugenzi tofauti tofauti, wakurugenzi mwasikia wakitambulishwa. Ninatamani na Mahinyila kama mwenyekiti wa BAVICHA wa sasa anafahamu ndoto hii ya kuifanya CHASO iwe inatazamwa kwa jicho la isolation, kwa maana iwe inajitengenezea upekee wake kwa sababu ya umaalumu wake. Itakuwa sio kundi la kwanza maalum ndani ya Chadema. Kundi lingine maalum ni BAWACHA. Mnajua kwamba BAWACHA wanaingia kwenye chama chetu kila pahala, isipokuwa vijana wa kiume na wazee pia hawaingii kwenye kategoria zote za chama. Sasa mimi natamani CHASO iwe na uendelevu. Mimi leo nilikuwa natambulishwa kama CHASO alumni. Bahati nzuri ni kwamba mimi kila sehemu ninayoenda natambulishwa kama CHASO. Sijui ni kwamba nimegoma kuzeeka au namna gani, lakini miaka 6 nyuma nilikuwa ndo mwanafunzi wa chuo kikuu. Kwa nini natambulishwa kama CHASO? Kwa sababu nimekuwa champion pia wa kuhakikisha kwamba at least CHASO ina gain momentum. Ni nini natamani kifanyike, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Vijana, kuhakikisha CHASO inatengeneza independence? Kwanza, CHASO ni mtandao wa wanafunzi, na bahati mbaya tumeufanya uwe mtandao wa wanafunzi ambao ni active peke yake. Tumesahau kundi la CHASO wanaomaliza muda. Chadema tunahitaji kuglorify elites. Tunahitaji kudepend kwenye watu ambao ni educated. Hatuwezi kudepend kwenye watu educated ambao baada ya elimu zao, safari zao za kielimu, we dump them. Na sina maana kwamba we dump them totally, lakini tutapata watu wachache sana watakaopata fursa ya Advocate Mahinyila, watakaosimama na kuwaomba watu kura. Tuna wataalamu wengi, nimesikia mainjinia, nimesikia wataalamu wa fedha, nimewasikia wataalamu wa elimu, nimewasikia wataalamu wa kijamii. Hao wote walipaswa kutumika na chama hiki kila wakati, wakati wakiwepo vyuoni, wakimaliza, wakiajiriwa. Ninatamani CHASO iwe network ambayo itaunganisha Watanzania wasomi wanaoamini Chadema kwa kipindi chote cha maisha yao. Namaanisha nini kwa kipindi chote cha maisha yao? Ukimaliza chuo ukaajiliwa, ubaki kuwa mwanachadema active. Unaweza usifanye harakati za kuwa majukwaani, lakini ukasaidia Chadema kukua kulingana na taarifa utakazo feed chama chako. Kama wewe ni mtu wa tafiti, utakuwa kwenye vitengo vya serikali vya utafiti, sio? Ukiwa hapo, tafsiri yake Chadema ikitaka taarifa sahihi ni rahisi kupata kwako, kwa sababu wanafahamu kwenye database yao wewe ni mwanachama wao. Ukitaka leo kufanya analysis yoyote ya kitaalamu, Chadema tunaamini kwenye utaalamu. Kama unataka leo directorate ya masuala ya katiba na sheria ya Chadema ifanye analysis ya masuala ya sheria, ni muhimu sana ikafahamu au ikajua umuhimu wa kuwatumia vijana wanaopatikana vyuo vikuu.
ili wakuze, ili endelee kuwa nacha, iendelee kufanya wawe karibu. The same applies to every field ya kiacademics. Hili litatusaidia sana. Tunawezaje kufanya hili, Mheshimiwa Mwenyekiti wa BAVICHA Taifa? Inawezekana kama tukiimarisha mfumo wetu wa kidigitali wa Chadema. Tunaweza kutengeneza column inayowaunganisha wasomi wa Chadema waliomaliza vyuo vikuu, waliopo vyuo vikuu, na tunaweza kukawa na uwezo wa kudonate all the time, kuempower shughuli kama hizi ziwe zinafanywa na wanachaso wenyewe, ili mara kwa mara tuweze kuona Chaso ikiprosper. Tukiwa na wanachaso wanaoenda diaspora, wanaweza kuwashika mkono vijana wenzao wanaosoma vyuo vikuu ili waone njia sahihi ya kwenda kusoma nchi za watu, ili kuongeza maarifa, lakini na kutengeneza upana mkubwa sana wa Chaso. Tutatambulika hivyo kama wasomi wa chama chetu, lakini tutaangalia namna ya kukisaidia zaidi chama kiuchumi, kimaarifa na kitafiti. Inawezekana sana. Nimekuwa nikifanya mawasiliano na viongozi wa chama taifa kuhusu swala hilo, naamini watalifanyia kazi. Lakini Chaso kwa sasa, neno langu la mwisho kwenu, tunatengeneza taifa zuri sana kesho. Chadema ya sasa sio ile ya miaka ya nyuma. Kwa hiyo mjiandae na mapambano, no reforms no election. Tukishinda kwenye mapambano haya, mjiandae kuwa viongozi wa taifa hili. Mjiandae kushika dola ya Tanzania. Hatuwezi kuwa na dola tukiwa hatuna watu. Ili tuwe na watu, vijana wa Chaso mnatakiwa muambie vijana wengine wajiunge na Chaso ili tutengeneze taifa la wasomi litakaloongozwa na watu wenye akili timamu. Nilikuwa na mambo mengi sana ya kushare na ninyi, lakini muda sio rafiki kwangu. Lakini niseme kwamba Chaso chanzo cha fikra bora isiwe kwetu tu, tutakuwa ni wabinafsi sana. Tuisambaze vyuo vyote, tuende sehemu tofauti tofauti, na tuhimize viongozi wetu watengeneze chain nzuri ili tuendelee kudepend kwa wasomi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana kaka Haruni kwa historia fupi ya Chaso. Kwa hiyo wewe ambaye umejiunga na Chaso siku za hivi karibuni, nadhani utakuwa umepata mwanga kwa uchache. Muda wetu umekwenda sana, nimkaribishe mwenezi wa BAVICHA Taifa kwa ajili ya kuendelea na itifaki zingine. Karibu sana mwenezi.
Asante peoples. Wageni wetu wamekwisha kuwasili mahali hapa. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama Tanzania Bara Mheshimiwa John Heche yuko mahali hapa. Dakika chache zijazo ataingia ukumbini na nataka waone Chaso iliyoko imara. Peoples. Nataka ione Chaso ambayo inaashiria wasomi. Nataka akifika hapa ndani atambue kwamba anakuja kuzungumza na wasomi ambao wanakwenda kubadilisha taifa hili na wanatija kwa taifa hili. Peoples. Naomba nitambue uwepo wa kaka yangu ambaye atajitambulisha muda wa mada yake, senior mstaafu Mkunja Ngumi, kaka yangu Twaha Mwaipaya, aliyekuwa katibu mwenezi wa Baraza la Vijana Chadema Taifa. Karibu sana Mheshimiwa Twaha Mwaipaya. Asante. Lakini naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Baraza la Vijana jimbo la Kigamboni, dada yangu Sheila Mchamba. Sheila Mchamba, wanachaso wanatamani wakuone, naomba usogee huku mbele wasalimie wanachaso. Wasalimie wasikie sauti yako.
Mnataka kweli kunisikia au wananisingizia huyu?
Kusingizia eti wanasema Sheila kahamia Chauma.
Astaghfirullah. Peoples! Peoples! Majina yangu ni Sheila Juma Mchamba. Kama ambavyo mwenezi wangu amenitambulisha, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana wilaya ya Kigamboni. Safari yangu kwenye chama hiki ilianzia kwenye kongamano la Chaso mwaka 2021. Tulikuwa na kaka Twaha Mwaipaya, lakini pia kati ya wazungumzaji pia alikuwa Mheshimiwa John Wegesa Heche. Kipindi hicho alikuwa akihudumu kama mjumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo na nyinyi pia mnaweza mkaitumia platform hii nzuri kujitengenezea kanafasi kazuri kwenye chama.
Chadema ni chama ambayo kinatoa opportunity kwa vijana kwa kiasi kikubwa sana. Kuna trainings mbalimbali ambazo utakuta vijana wa Chadema wanahudhuria, kwa sababu tumejengwa kwenye misingi ya kujenga hoja. Maeneo mengi utakutana na vijana wa Chadema kuliko vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wa vyama vingine. Kwa hiyo tutumie platform hii ya CHASO, Chadema Students Organization, kujitengeneza kisiasa, kupata experience, kujifunza, hatimaye hivyo vitu ambavyo tunataka kuviperfect kwenye tasnia nzima ya kisiasa tuzifanye kuanzia tukiwa CHASO. Asanteni sana, nawapenda sana, karibuni Chadema, karibuni CHASO. Peoples! Peoples! Stronger! Asante.
Asante sana Sheila Mchamba, huwa anajiita last born wa chama. Peoples. Chaso mnauliza Sheila ndo nani? Simemwona eh? Ni dada yenu, nasisitiza ni dada yenu. Peoples. Mheshimiwa John Mnyika, katibu mkuu wa chama taifa, yuko mahali hapa pia, na yeye dakika chache zijazo ataambatana na msafara wa makamu mwenyekiti wa chama taifa kuingia mahali hapa. Wote wataingia mahali hapa na tutaendelea na ratiba yetu rasmi. Nitaomba Mheshimiwa makamu mwenyekiti atakapoingia, tutasimama wote kwa pamoja kumpokea. Peoples. Tutasimama wote kwa pamoja kumpokea makamu mwenyekiti. Hatutasimama kinyonge, tutasimama kwa vibe la Chaso. Tutasimama kwa vibe la Chaso. Makamu mwenyekiti atambue kwamba amekuja kuzungumza na vijana, na vijana lazima wawe na vibe. Peoples. Sio kama wale wengine. Vijana lazima wawe. Nipigwe demo tuone. Nipigwe demo tuone. Peoples. DJ, makamu mwenyekiti anapenda one love. Makamu mwenyekiti anapenda ile lege ya one love, huwa anaipenda sana. One love. Tunaomba one love hapo tufanye demo. Atakapopigwa tutasimama wote kwa pamoja, si ndio? Chaso. Chaso ni chanzo cha fikra bora. Chaso. Oh, sauti zisikie. Chaso. Sauti za kike zinapotea. Wadada peke yake. Chaso. Asanteni sana DJ. Hebu tufanye demo kidogo hapa kwa ajili ya kumpokea makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa John Heche. Tusimame wote kwa pamoja. Mjumbe wa kamati kuu Dada yetu Rose Mayemba, karibu sana. Asante DJ, asante. Hiyo ilikuwa ni leso, ndio? Sasa inabidi wakati wa kufanya tukio iwe zaidi hapa, peoples. Wakati wa kufanya tukio iwe zaidi ya hapa. Sasa Mheshimiwa Rose Mayemba, karibu. Ni vijana wa Chaso wako mahali hapa kwa ajili ya kongamano la vijana wasomi. Tunafanya kongamano la vijana wasomi, hatufanyi matembezi wala kuzurura, ni kongamano la vijana wasomi. Peoples. Tunataka tutambue sauti za vyuo mbalimbali. Sawa? UDSM peoples. UDSM peoples. UDSM simameni. UDSM simameni. UDSM simameni. UDSM peoples. UDSM peoples. Mheshimiwa wajumbe wa kamati kuu ni UDSM. NIT. NIT peoples. Watu wa usafirishaji maneno matatu simameni. Maandishi matatu simameni. Watu wa maandishi matatu peoples. Peoples. Maandishi matatu umekuja wanaume tu. Kwa hamna Chaso wadada maandishi matatu. Yuko mheshimiwa katibu peke yako. Una jukumu zito la kuongeza wengine. Peoples. Asanteni maandishi matatu. DMI. DMI mpo? DMI mpo? Peoples. Peoples. Asanteni. Ustawi. Ustawi simameni. Ustawi simameni. Alafu kwa nini mmekaa peke yenu sehemu moja? Eh? Hamtaki connection? Hamtaki kuchanganyikana? Kuna watu hapa kina Leonsi, kuna watu ni maafisa wazito wazito hapa. Changanyikaneni bwana. Tunataka kudumisha Chaso imara. Ustawi peoples. Ustawi peoples. Asante. Tumaini. Tumaini mpo? Tumaini mpo? Tumaini eh? Tumaini eh? Tumaini simameni. Nitatoa zawadi kwa chuo kilichokuja na wanafunzi wengi. Na zawadi hii itatolewa na mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema mkoa wa Pwani. Atatoa zawadi, amenitumia message, atatoa zawadi kwa chuo kilicholeta wanafunzi wengi. Mheshimiwa mwenyekiti, nadhani watazama, si ndio? Tumaini peoples. Tumaini peoples. Tumaini pia amekuja wanaume tu. Kaka Leons, una jukumu zito. Au usijitetee. Asante. Mzumbe. Mzumbe mpo? Mzumbe mpo? Sasa uko peke yako, nataka sauti yako isikike. Mzumbe mpo? Mzumbe mpo? Peoples. Peoples. Kwa sababu Mzumbe uko peke yako na ni mdada, hem njoo salimie Chaso wenzako kwa sekunde 30. Wakati tunamsubiri makamu mwenyekiti.
Miaka mitano wote Chadema,
Mzumbe yuko peke yake mmoja.
Chadema, kula zote wewe.
Asante Lija. Wasalimie wana Chaso wenzako kwa sekunde 30 tu.
Makamanda peoples, peoples. Kwa majina naitwa Upendo cha Urembo, mimi ni katibu wa Chaso Mzumbe, Chuo Kikuu cha Mzumbe, lakini pia ni mwenyekiti wa BAVICHA wilaya ya Bagamoyo. Nimefurahi kujoin na nyie, nawasalimia, lakini pia mwenyekiti wangu anawasalimia pia, anawapenda, mwenyekiti wa Chaso Chuo Kikuu cha Mzumbe. Asante.
Asante. Siku nyingine tunataka waje Mzumbe wengi. Brother Dorcas anatafuta Bavicha Queens. Tunahitaji waje wengi zaidi. Peoples. IFM. Wataalamu wa fedha mpo? IFM mpo? IFM mpo? Barnaba umeikataa IFM leo, hata sauti yako haisikiki. IFM mpo? IFM naomba msimame. IFM naomba msimame. Kuna sauti za kike nimesikia IFM ni nyingi, lakini iliyosimama ni moja. Si ndio? Yaani nimesikia sauti nyingi za kike IFM, lakini iliyosimama ni moja. IFM peoples. Peoples. IFM siku nyingine inabidi mje wengi zaidi. Inabidi mje wengi zaidi. DIT. DIT mpo? DIT mpo? DIT simameni. DIT simameni. DIT simameni. DIT peoples. Peoples. Mwenyekiti anaendelea kutazama. Asanteni DIT. Kuna watu wa Morogoro. Watu wa Jordan.
Jordan mpo? Jordan simameni. Peoples. Jordan Peoples. Jordan wametoka Morogoro lakini wamewazidi baadhi ya vyuo vya hapa hapa Dar es Salaam. Simeona? Nadhani mheshimiwa mwenyekiti mtoa zawadi tuwape special concern. Tumewatazama? Umeona Jordan ametoka Morogoro lakini wamewazidi baadhi ya vyuo vya hapa mjini. Jordan tutawapa special concern. Peoples. Chuo gani mmekisahau? Watu Open University mpo? Mpo? Open University simameni. Peoples. Peoples. Asante sana. Kaka zetu, dada zetu Chaso Alumni ambao mmeingia tumeshatambulisha. Duse mpo? Duse mpo? Duse ameniambia uko njiani. Sua mpo? Sua simameni. Peoples. So uko peke yako. Karibu sana. Ardhi University. Ardhi mpo? Ardhi simameni. Peoples. Peoples. Asanteni sana Ardhi. Kaka zetu na dada zetu Chaso Alumni ambao mmekuta tumekwisha kuendelea, naomba msimame popote mlipo. Kama tukuwatambulisha, tunaomba msimame ambao mmekuta tumeshaendelea. Kaka zetu, dada zetu ambao mmekuta tumekwisha kuendelea. Hampo. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa kaka yetu Lienda. Kwa wasiomfahamu, naomba pungie mkono wana Chaso, utapata nafasi yako. Asante. Asante sana. Viongozi wa Chaso waliomaliza muda wao walikwisha kuongea. Kuna katibu wa Chaso Lamek with a special concern. Kuna sekunde 30 za jambo lako ambalo ulikuwa unaniongoneza mimi, naomba unongoneze wanachaso wenzako. Karibu. Sekunde 30. DJ tupe burudani kidogo tulete.
Kura zote wewe.
Asante. Wakati mnajiandaa, malizaneni kunongoneza na zile zawadi mje nazo moja kwa moja. Mheshimiwa Rose Mayemba, mjumbe wa kamati kuu, naomba wasalimie wanachaso kwa dakika moja.
Kura zote wewe.
Makamanda P pose. P pose. Chaso P pose. Asante. Mimi ni mwana Chaso. Mimi ni zao la Chaso. Nimekuwa kiongozi wa Chaso miaka 10 kama iliyopita. Miaka 10, 10 mpaka 15 iliyopita, mwaka 2011, Chuo Kikuu cha St. Augustine Iringa. Kwa hiyo nafahamu umuhimu wa wanafunzi wa vyuo vikuu kushiriki siasa za nchi zao. Nafahamu umuhimu wake. Na niwaambie neno moja. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema hatma ya taifa iko kwenye watu, ardhi na siasa safi. Lakini akasema siri ya maendeleo, pamoja na kwamba tunahitaji watu, pamoja na kwamba tunahitaji siasa safi, pamoja na kwamba tunahitaji ardhi, lakini akasema tunahitaji siri ya maendeleo ni vijana wenye malezi bora, ni vijana ambao wamelelewa katika misingi ya kuwa na ile siha safi pamoja na bongo kali. Alisema hivyo akimaanisha nini? Alikuwa anasema vijana ubongo unatakiwa kuwa unachemka ili nchi iweze kupata maendeleo. Sasa.
Sasa tunapojadili juu ya maendeleo ya nchi, lazima tufahamu kama vijana tunatoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Na tukizungumza kuhusu maendeleo, ni lazima pia tufahamu tunajifananisha na nani. Sisi kama nchi ambayo iliwahi kutawaliwa, lazima tunapojadili juu ya maendeleo ya nchi tujifananishe na nchi zingine ambazo ziliwahi kutawaliwa. Kiuchumi wenzetu wako wapi? Mfano mdogo tu, sisi kama wasomi wa vyuo vikuu ni lazima tunapofanya tafakari tuseme kwamba Watanganyika tulipata uhuru mwaka 1961. Vietnam, wakati sisi tunapata uhuru, wao walikuwa bado wako vitani. Wamekuja kupata uhuru mwaka 1975. Je, wenzetu wako wapi sasa kimaendeleo? Sisi wa Tanzania tuko wapi? Ukiangalia Vietnam leo ni nchi ambayo uchumi wake ni mkubwa kuliko nchi zote hizi za kwetu zao Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini sisi tulitangulia kupata uhuru. Kwa hiyo ni kitu gani tunakosa? Tunakosa viongozi wenye maono. Tunakosa viongozi wabunifu. Tunakosa viongozi ambao wenye weredi. Ndio maana taifa linashindwa kwenda. Taifa letu limeandaa vijana machawa, wanadhani kusifia tu ndo chanzo cha vipato vya familia zao. Ukiona kila mahali ili kijana apate ajira anafikiria kumsifia rais. Na mwalimu wakati anajadili habari za vijana wenye bongo kali, alikuwa hawaambii vijana wa Chadema, alikuwa anawaambia vijana wa Kitanzania. Alikuwa hazungumzi na vijana wa Chadema. Sasa sisi vijana wa Kitanzania, bila kujali itikadi za vyama vyetu, tunaionaje Tanzania? Inakwenda wapi? Tumekwama wapi? Kwa nini nchi za wenzetu kama Singapore na nchi zingine ambazo nimezungumza hapa, Vietnam, kwa nini wenzetu wamepiga hatua za kimaendeleo, sisi tumekwama wapi? Na Chadema tumekuja tunasema nchi yetu inahitaji reforms. Nchi yetu inahitaji mabadiliko kwenye mifumo ya kiutawala na kiutendaji. Sasa naona amenisogelea hapa, muda wangu umekwisha, lakini niwatie moyo vijana, ninyi ambao mmechagua kulipigania taifa lenu. Ni muhimu sana mkafahamu mambo mnayoyapigania ili msiyumbe yumbe. Kuna watu hawafahamu ni nini wanapigania. Usipojua unakoenda huwezi kupotea njia, sio? Kwa sababu hufahamu unakokwenda. Kwa ni muhimu kama vijana, ninyi ambao ndo tuseme ndo kisiwa cha fikra cha nchi hii, mnapaswa kufahamu, kujua ni wapi tunakwenda kama taifa. Ninawashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Rose Mayemba, mjumbe wa kamati kuu. Vijana mmemsikia mjumbe wa kamati kuu? Peoples, mmemsikia mjumbe wa kamati kuu? Kama umemwelewa punga mkono kama mimi. Kama umemwelewa mjumbe wa kamati kuu. Mheshimiwa, vijana wa Chaso wamekuelewa vizuri sana. Naomba nimlete wasalimie kwa dakika mbili mjumbe wa kamati kuu mzee wetu Hashim. Mheshimiwa, karibu sana uzungumze na vijana wa Chaso, wasikilize busara za wazee ili waweze kuendelea kuwa imara katika mapambano haya. Karibu sana.
Asante sana. Makamanda Peoples, asanteni sana. Jana sorry. Jana tulikuwa na kamati kuu yetu hapa chama. Sasa Mheshimiwa makamu mwenyekiti wetu akatuambia kwamba kesho atakuwa na kikao na nyinyi wanafunzi wa Chaso. Mimi nikashtuka kidogo, nikaona katika harakati hizi za Tanzania na matatizo kama haya, kuna hata kijana mmoja mwanafunzi wa chuo kikuu anathubutu wa kujiunga Chadema, sijui, ngoja nikaone. Shaone. Sasa nilipokuja hapa nikaona ukumbi umejaa kama hivi, yani nimefarijika sana na kupongezeni sana, asanteni sana. Nimefarijika sana. Hakuna taifa lolote duniani linaweza kuendelea bila kuwa na vijana wasomi. Sawa?
Vijana wasomi ndio nguzo ya maendeleo ya nchi yoyote duniani. China hao wameendelea, walikuwa kina Chairman Mao na Mao Zedong alikuwa waziri mkuu, walikataa kabisa mambo haya ya demokrasi na nini na maendeleo. Sasa vijana wasomi wa vyuo vikuu vya China wakawa wanashangaa, wanaona nchi za Ulaya zinapiga hatua kwa spidi kubwa sana, wanaona nchi za Marekani zinapiga hatua, nchi kama India inapiga hatua, nchi za Arabuni zinapiga hatua. Wao China wana wasomi, wana rasilimali, wana viwanda, wana kila kitu, lakini nchi maskini kabisa duniani. Sasa wale vijana wakasema kwamba no.
Peoples, samahani kwa kumkatisha mzee wetu. Mheshimiwa viongozi wanaingia, naombeni tusimame. DJ, tunaomba tuangalie nyimbo yetu. Chaso tusimame, mheshimiwa viongozi tusimame kwa ajili ya kumpokea mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama DJ. Chaso punga mkono kama tufanya reso yetu. Makamu mwenyekiti Mheshimiwa John Heche anaingia ukumbini akiambatana na mheshimiwa katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika, akiambatana na naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Amani Golugwa, akiambatana na naibu katibu mkuu wa Bavicha na viongozi wengine wengi wanaingia mahali hapa. Karibuni sana waheshimiwa viongozi. Chaso punga mikono, mikono ipande juu. Mheshimiwa viongozi, Chaso punga mikono. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, karibu sana. Hawa ni vijana wasomi kabisa wa vyuo na vyuo vikuu, wako mahali hapa tangu asubuhi kusubiri na kusikiliza wewe katika kongamano hili adhimu la kisomi na lenye hadhi ya kisomi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu sana. DJ, DJ, DJ. DJ, asante. Asante. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama Mheshimiwa John Heche, Mheshimiwa Katibu Mkuu Mheshimiwa John Mnyika, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bara Mheshimiwa Amani Golugwa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema Taifa Deogratias Mahinyila, wajumbe wa kamati kuu na viongozi wote mliofika mahali hapa, karibuni sana katika ukumbi huu katika kongamano la wasomi wa Chaso, Chadema Student Organization, ambao wamefika mahali hapa tangu asubuhi kwa ajili ya kongamano hili adimu kupata elimu na kuelimika kabisa, kuonesha nini maana ya vijana wasomi katika kupambania demokrasia yetu na katika mapambano ya kubadilisha jamii zao. Mheshimiwa, karibuni sana. Vijana wako mahali hapa kutoka vyuo mbalimbali vya mkoa wa Dar es Salaam, lakini ni bahati na baraka iliyoje, tuna vijana wa Chaso kutoka Morogoro, baadhi nao wamefika mahali hapa kujumuika na wenzao. Tunao kaka zetu Chaso Alumni ambao walikuwepo kipindi cha nyuma, nao wako mahali hapa, karibuni sana. Kwa itifaki ya muda, ratiba nyingine, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Katibu Mkuu John Mnyika ili tuweze kuendelea na ratiba nyingine. Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu.
Peoples. Peoples. Chadema, vijana, Chaso. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara, Mheshimiwa John Wegesa Heche, waheshimiwa viongozi wa kitaifa na wajumbe wa kamati kuu mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa BAVICHA kiongozwa na mwenyekiti Mahinyila, waheshimiwa viongozi wa Chaso mkoa wa Dar es Salaam kiongozwa na mwenyekiti Martin, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Nawakaribisha sana kwenye ukumbi wa makao makuu ya chama katika kongamano hili, kwa sababu kongamano hili ni la wasomi na limeandaliwa na Chaso. Tumekubaliana kuvunja itifaki ya kawaida ya chama kwa heshima ya wasomi, na ndio maana kulia kwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti Heche, Yuko mwenyekiti wa Chaso na katibu mkuu. Nitazungumza kutoa salamu tu fupi, kwa ufupi sana, na mwenyekiti wa Chaso ndio ambaye atamwalika makamu mwenyekiti wa chama kuzungumza na nyinyi leo. Ndugu zangu wasomi, leo ni siku ambayo mambo mawili yatafanyika katika siku moja. Mosi, mwenyekiti wetu wa kikao cha kamati kuu na kaimu mwenyekiti, kwa sababu kama mnavyojua mwenyekiti yuko gerezani, makamu mwenyekiti bara atatumia mazungumzo nanyi wasomi kueleza maamuzi ya kamati kuu ya chama ambayo imekutana kwa mfululizo kwa siku mbili, siku ya juzi na jana, tarehe 23 na 24 mwezi huu wa Mei katika ukumbi huu. Kwa hiyo atakutumia mkutano huu kuzungumza na Watanzania na nyinyi wasomi juu ya maamuzi ya mkutano mkuu wa chama, pamoja na mambo mengine ambayo yalikusudiwa kuzungumza na nyinyi na alikusudia kuzungumza na nyinyi katika kongamano hili. Lakini pili, siku ya leo kwa kuwa ni siku yenu ya wasomi wa Chaso, ni siku ya elimu zaidi, ni siku ya nyinyi kubadilishana maarifa na taarifa kati yenu nyinyi na chama kupitia mada mbalimbali ambazo zitatolewa katika kongamano hili. Kwa ni siku muhimu ambayo inasadifu kauli mbiu yenu ya chanzo cha fikra bora. Naamini siku ya leo itakuwa chanzo cha fikra bora, sio tu kwenu wanachaso, sio kwa BAVICHA pekee, bali kwa chama cha Chadema na taifa kwa ujumla. Sasa kwa sababu nimesimama tu kutoa salamu, nitumie fursa hii kutoa elimu kwenu kwa baadhi ambao hamkupata wasaa kuisoma katiba ya Chadema. Sababu najua humu mumo miongoni mwenu vile vile wanachaso wapya kabisa ambao pengine ni mara yenu ya kwanza leo kushiriki katika shughuli ya Chaso. Tatoa elimu kutoka katika katiba ya Chadema juu ya mambo mawili yanayohusiana na Chadema. Mosi ni falsafa ya chama. Chama kinaamini katika falsafa ya nguvu ya umma, people's power. Na nitanukuu ibara mbili zinazoieleza kama sehemu tu, mengine mtasoma zaidi katika katiba ya chama juu ya falsafa yetu ya nguvu ya umma, fikra yetu ya nguvu ya umma inamaanisha nini hasa. Ibara ya 3.11 ya katiba ya chama inatamka kwamba falsafa ya Chadema ni kuamini katika nguvu na mamlaka ya umma, the people's power, katika kumiliki, kuendesha, kubuni na kuendeleza maamuzi, mawazo, rasilimali, uchumi na siasa za nchi. Ibara ya 3.12 inatamka, aidha, falsafa ya nguvu na mamlaka ya umma ndiyo msingi na chimbuko la kuundwa kwa dola ya nchi, na kwa umma ndio wenye madaraka ya mwanzo na ya mwisho katika kuamua hatima ya nchi na taifa pasipo kuingiliwa, kudanganywa au kugilibiwa na viongozi, watawala au wageni. Hii ndiyo sera kuu ambayo sisi tunaita falsafa ya nguvu ya umma, ambayo inatofautisha Chadema na vyama vyote Tanzania. Naamini kwamba wasomi mtaendelea kuisoma, mtaendelea kuichambua, mtaendelea kuishi. Ni katika muktadha wa falsafa hii ya nguvu ya umma ndipo ambapo Chadema, baada ya kuona namna madaraka ya umma yanaporwa ya kuchagua viongozi wanaowataka, tumeamua kuwaongoza Watanzania kurudisha mamlaka hayo, kuhakikisha kwamba kabla ya uchaguzi kunafanyika reforms, mageuzi, mabadiliko ya kikatiba na kisheria yatakayowezesha kuwa na uchaguzi huru na haki, ili wananchi wawe na mamlaka ya kuchagua viongozi wanaowataka. Ndio msingi wa sio tu kauli mbiu, mkakati, mpango Na uamuzi wetu wa no reforms no election, kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Waheshimiwa wasomi, nisome eneo la pili juu ya itikadi ya Chadema. Chadema inaamini, na hii iko katika ibara ya Chadema ya 3.2. 3.21 inatamka kwamba Chadema ni chama cha itikadi ya mrengo wa kati